Mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Nimefurahi sana, nimefurahi sana kufika katika kiwanja hivi vya Daraja Bovu. Hongereni sana wananchi. Sasa nataka msikilize sera za Chama cha Makini. Nini mimi Ameir Hassan Ameir nitawafanyia. Makini vijana, tulieni kwanza msikilize sera. Niliyosimama mbele yenu ndugu wananchi, naitwa Ameir Hassan Ameir, ni Mzanzibari niliyezaliwa Zanzibar, na Uzanzibari wa kisiwa cha Unguja, lakini vile vile na Uzanzibari wa kisiwa cha Pemba. Mimi ni Mzanzibari kindakindaki. Ndugu zangu, nimekuja mbele yenu kutaka ridhaa yenu, munichague kuwa rais wa Zanzibar tarehe 29, Mwenyezi Mungu akijalia salama. Chama cha Makini kimeniamini na mimi mwenyewe nimejiamini kuja kuchukua nafasi ambayo Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi anaimaliza muda wake kesho kutwa. Na nimwambie tu, nimpe salamu, atapumzika na serikali ya Chama cha Makini kitamuhifadhi katika mazingira mazuri. Ndugu zangu, nataka leo hii nizungumze mambo matatu. La kwanza, nimesema wazi katika uzinduzi wa mikutano ya hadhara na ninazungumza na wananchi wa Zanzibar. Nataka Wazanzibari munisikilize. Kuna wale ambao wanadhihaki, lakini niwaambie tu dhihaka yao itamaliza tarehe 29 Oktoba inshallah, Mwenyezi Mungu akijalia, wananchi hawa wa Zanzibar wakinipa kura zao. Nasema hivi, kila Mzanzibari aliyezaliwa Zanzibar, naomba nirudie, kila Mzanzibari aliyezaliwa Zanzibar atapata posho ya shilingi 500,000 kila mwisho wa mwezi. Sasa wananchi, mimi niwaambie au niwaulize, kuna watu wanasema oh, mitano tena, hasa mitano tena na hali ya nyumba kama hivi, au shilingi 500,000 kila mwananchi wa Zanzibar aliyezaliwa Zanzibar. Sasa kuna wale vitimbakwiri ambao wanasema oh, hilo haliwezekani. Mimi niwaambie tu, kama hilo haliwezekani, basi wajaribu kunipa kura mimi Ameir nichukue nchi hii na Zanzibar tuwe sisi Mazanzibari matajiri wananchi. Ndugu wananchi, mbali ya 500,000 kwa kila mwisho wa mwezi kwa kila Mzanzibari aliyezaliwa Zanzibar na hata mtoto aliyezaliwa leo, Chama cha Makini kimesema tutaanza database na kila mwananchi 500,000 hiyo itaingia katika akaunti yake. Hii sasa ni ile tunasema nini? Tunasema mapinduzi. Faida ya mapinduzi ya Zanzibar kwa kila mwananchi Mzanzibari tumpe 500,000. Hilo la kwanza. Ndugu zangu vijana, msio na wasiwasi. Maisha mazuri yanakuja kwa kila Mzanzibari. Sera ya Chama cha Makini tunasema kila kijana Mzanzibari ambaye amefikia umri wa kutaka kuoa, naomba nirudie hili, kila Mzanzibari ambaye amefikia umri wa kutaka kuoa, mahari, kitanda na posho ya kujikimu kwa muda miezi 6 atapatiwa na serikali ya Chama cha Makini.
Wewe tia kura kwa Ameir Hassan Ameir, wacha usubiri maendeleo ya Zanzibar vipi yanakuja. Ndugu zangu, nimefika hapa asubuhi kuangalia mazingira ya nyumba zetu mpaka juu kule kwa wazee. Ukweli ni kwamba bado hali ya maisha ni ngumu sana, miundombinu mibovu. Mmeona leo umeme umekatika, hakuna maji safi na salama, mitaro mibovu. Hivi kuna haja gani wa kuchagua chama ambacho kiko madarakani? Sasa niwaambie, Chama cha Makini, endapo wananchi wa Zanzibar mtakipa ridhaa, tutajenga majengo ya kisasa ya plani ya ghorofa tatu tatu, daraja bovu nzima. Na hii tutaanza kujenga kwa awamu. Tunabomoa nyumba chache, tunajenga, wananchi mnarudishwa, ili mradi tunataka hii daraja bovu iwe daraja bovu ya kisasa. Haya yote ndugu zangu itafanikiwa endapo wananchi wa Zanzibar, nyinyi mnaonisikiliza hapa na ambao wako majumbani, watanichagua tarehe 29 kwa kura ya ndio, ili niweze kutekeleza haya ambayo nimewaahidi. Na si nyumba tu, lakini vile vile tutajenga soko la kisasa hapa Daraja Bovu. Hakuna haja ya kwenda Mwanakwerekwe, hakuna haja ya kwenda Mwanyanya. Tunajenga soko hapa Daraja Bovu. Ndugu zangu, mimi nafahamu vijana mnapenda sana michezo. Mmekosa viwanja vya michezo kupiga kucheza mpira. Pamoja na hiyo miundombinu ambayo tumeiandaa, pia tutajenga kiwanja cha kisasa hapa hapa Daraja Bovu. Wataalamu tayari tumeshapita kutoka Chama cha Makini, michoro tayari ipo. Sasa hivi kilichobakia ni utekelezaji wa haya ninayokuambieni. Ndugu zangu wananchi, nimeshazungumza tarehe 29 mchele wa Mapembe mwisho wake siku hiyo. Mimi kama mgombea wa urais Ameir niliyezaliwa Zanzibar, sioni sababu kwa Wazanzibari kula mchele wa Mapembe. Mheshimiwa Mweza ameshasema amekwenda Mbeya, lakini chama tumefanya ziara India, Indonesia. Mchele wa basmati kilo bei elekezi haitozidi shilingi 1000 tukijaliwa. Ndugu zangu Wazanzibari, nimepitia historia ya marehemu Karume, rais wa kwanza wa Zanzibar. Alisema haya na nanukuu, Wazanzibari wote afya bure, elimu bure, maji bure. Hii leo eti tunatunza amani na utulivu, lakini watu hawana amani na utulivu kwenye matumbo yao. Watu wana njaa. Kwa hivyo niwaambie wafanya biashara, kaeni tayari. Kama mna mchele wenu wa Mapembe, mwisho wake tarehe 29. Serikali ya Chama cha Makini itafuta ushuru wa chakula ili kila mfanyabiashara alete mchele Zanzibar ambao basmati, pishori na mchele ambao ni mzuri ambao unatakiwa kuliwa na binadamu.
Makini! Makini! Sasa ndugu zangu, wazee wangu, Wazanzibari wenzangu, kupanga ni kuchagua. Mtachagua mitano tena au maisha bora kwa kila Mzanzibari? Utachagua mitano tena au 500,000 kwa kila Mzanzibari hata aliyezaliwa leo? Sasa wewe sema, kwa mfano una watoto 6, kila mmoja 500,000, shilingi ngapi hapo? Chezea Makini wewe? Hapana, chezea Makini, hapana, chezea mgombea urais Mheshimiwa Ameir Hassan Ameir. Katika sekta ya elimu nimpongeze Mheshimiwa Dr. Mwinyi, amejenga maskuli ya ghorofa, amenirahisishia kazi. Ninachokwenda kukifanya, elimu kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu bure, na si bure elimu tu, lakini mpaka vitendea kazi ndani ya mashule yetu vitakuwemo, kuanzia laptop na mahitaji yote ambayo yanamsaidia mwanafunzi kujisomea. Lakini vile vile Chama cha Makini kitafuta mara moja mikopo ya elimu ya juu. Na kwa nini tunafuta mikopo ya elimu ya juu? Tunafuta mikopo ya elimu ya juu, tumeona vijana wengi wanapomaliza masomo yao ya vyuo vikuu wanashindwa kulipa mikopo. Na ndio maana tunasema tunafuta mikopo ya elimu ya juu na badala yake tunaanzisha bodi ya ufadhili wa elimu ya juu. Mwanafunzi yoyote anayetaka kusoma sehemu yoyote duniani, Chama cha Makini kitamsafirisha kwenda kusoma elimu yoyote chini ya ufadhili, chini ya udhamini wa Chama cha Makini kupitia Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar. Ndugu wananchi, kwanza mimi niwapongeze, pamoja na kwamba hali ya hewa si nzuri, pamoja na kwamba Mwenyezi Mungu atuletea baraka ya mvua, na hii ni neema, na wallahi mimi nakwambieni, thumma wallahi, Ameir Hassan Ameir, tume ya uchaguzi ya Zanzibar ZEC inakwenda kumtangaza kuwa rais wa Zanzibar. Makini, tukilala usingizi, akina mama oye, kina mama oye, ndugu zangu kina mama, dada zangu, mikopo ya kausha damu sasa basi. Chama cha Makini kinakwenda kutoa mikopo kuanzia milioni 10, mikopo ambayo haina riba. Lengo la kufanya hivi ni kuwasaidia wananchi wa Zanzibar. Mimi nataka kuona kila Mzanzibari anaishi maisha anayoyataka, sio anaishi maisha aliyoyakuta. Na hili linawezekana. Zanzibar yetu tajiri, tuna bahari, bahari ambayo pamoja na kwamba Mheshimiwa Mwinyi ameanzisha uchumi wa bluu, lakini uchumi wa bluu haujafanywa kazi. Sasa unakwenda kufanywa kazi na Chama cha Makini. Haiwezekani vijana wa daraja bovu wanakaa maskani bila kazi. Tunakwenda kujenga viwanda Zanzibar ili wananchi wa Zanzibar waweze kuajiriwa. Tunakwenda kufumua mfumo mzima wa utalii. Tunakwenda kuanzisha utalii wa kiutamaduni. Watalii waje Zanzibar kusoma silka na mila za utamaduni wa Zanzibar. Na hii itaongeza mapato katika serikali. Makini, tukilala usingizi.
Zangu Wazanzibari, miongoni mwa sera ambazo Chama cha Makini tunazifanya, tumezipanga kuzitekeleza kwa Wazanzibari. Tunafahamu kullu nafsin dhaikatul maut. Kupitia hili, kila mwananchi Mzanzibari yanapomkuta mauti, kuanzia sanda, ubao na kuchukua mwili wa marehemu kumpeleka shambani kwao utakuwa chini ya serikali ya Chama cha Makini. Tunataka kuona malengo ni kwamba kila Mzanzibari anakuwa na faraja katika nchi yake. Makini, tukilala usingizi, hii nchi haitouzwa. Nchi hii ina Wazanzibari wenyewe, na Wazanzibari ni mimi pamoja na nyinyi. Ndugu zangu vijana wa bodaboda, Chama cha Makini kimeandaa bodaboda 100,000. Makini! Asante DJ. Una zawadi yako, nikichuka hapa tu njoo chukua zawadi yako. Naomba nirudie tena. Mimi nafahamu vijana mnapewa bodaboda kwa mkataba. Tunafuta hiyo Chama cha Makini. Tunawapa vijana bodaboda, utaendesha bodaboda yako bure. Nimekwenda China mimi mwenyewe na Wachina wamenipromise kwamba nikishinda zitakuja bodaboda mpaka njia ya kupita itakuwa hakuna. Makini! Tukilala usingizi katika sekta ya afya, Chama cha Makini, imani yetu, endapo mwananchi Mzanzibari Mtanzania ukimkosesha afya ni sawasawa na kumhukumu kifo. Hivyo kupitia sekta ya afya, mimi kama mgombea nampongeza Dr. Mwinyi. Kwa nini nampongeza Dr. Mwinyi? Amejenga hospitali kila wilaya. Hali hii imenirahisishia kazi endapo nitachukua serikali. Kazi yangu sasa kuingiza madawa na vitendea kazi katika hospitali hizo. Hatutaki kuona Chama cha Makini mgonjwa anatoka Welezo pale hospitali eti unampeleka Lumumba. Mwananchi wa wilaya ya Magharibi B atatibiwa Magharibi B katika sekta zote ambazo maradhi yake yanayo. Mwananchi wa Magharibi A atatibiwa Magharibi A. Na si hivyo tu, Chama cha Makini kitajenga hospitali kila wilaya.
It's the kids, baby.
Makini!
Kanifanya kama sijielewi, mtoto wa jana kanifanya kama sijielewi.
Makini! Tukilala usingizi tunakwenda kuhuisha huduma za afya, tena huduma za afya bure. Nikiwa rais, sitakubali kusikia eti mwananchi anatibiwa, unapewa cheti halafu unaambiwa kanunue dawa. Ikome hiyo tabia. Haiwezekani, haiwezekani.
Ili kudumisha, ili kumfanya marehemu Abeid Amani Karume akae katika nyumba yake ya milele kwa amani, lazima tuwatendee haki Wazanzibari bila ya kuchagua rangi zao, bila ya kuchagua dini zao, na bila ya kuchagua itikadi ya chama chake. Mimi niseme tu, Mwenyezi Mungu akijalia Ameir Hassan Ameir kuwa rais wa Zanzibar, wananchi wote tutakuwa wamoja, tutashikamana ili kila mwananchi aishi maisha anayoyataka, sio maisha anayosikia. Tunataka sisi. Kwa hivyo ndugu wananchi, mimi nataka kuona kila Mzanzibari anaishi katika maisha bora, maisha ambayo ndiyo ilikuwa kauli ya rais wa kwanza wa Zanzibar marehemu Abeid Amani Karume. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi, amina. Marehemu Karume hakuna vilivyomfaa. Viatu hivyo atavivaa Ameir Hassan Ameir tarehe 29, wananchi endapo mtanichagua. Ndugu zangu, kwa wale wazee wangu na ndugu zangu ambao wameajiriwa, naomba sana nimuombe Mama Samia Suluhu Hassan, vikokotoo kwa jeshi la polisi, vikokotoo kwa waajiriwa, hiyo haina maana. Na haina maana kwa sababu anapomaliza muda wake wa uajiri wake anatakiwa apate pensheni yake ili akaishi maisha na familia yake. Hivyo chama cha Makini endapo itachukua madaraka, ndugu zangu askari polisi, msio na wasiwasi, hakuna kikokotoo wala kikokotoa. Kama unatakiwa upate milioni 100, utapewa milioni 100 zako cash.
Nauza mi mwenyewe nauziwa, ila kesi ya robali afande nimesingiziwa. Afande legeze kamba ili niweze
Na kwa nini nazungumzia sana katika ndugu zangu askari polisi? Hawa ni marafiki zangu. Kwanza wao ndio wenye jukumu la kulinda raia na mali zao. Wanatulinda sisi raia na mali zetu. Hivi iweje leo hii anamaliza utumishi wake unamkokotoa pensheni yake? Kwa hivyo nimuombe Dr. Mwinyi, nimuombe Mama Samia, hili sasa mimi kama mgombea basi tuachieni ahueni hawa ndugu zetu askari polisi wanapomaliza muda wao wa uajiri wapewe pesa zao zote wakafanya mambo yao na familia zao. Na hili Mwenyezi Mungu akijalia nikiwa rais, nitamshauri Mheshimiwa Costa Jimmy Kibonde Tanzania Bara, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mambo haya tuyaondoshe kabisa. Ndugu zangu, naomba niwaambie kitu kimoja. Tarehe 29 Oktoba tunakwenda kupiga kura. Mimi ni washauri tuamke mapema tukapiga kura sote kwa umoja wetu, na si kwenda kupiga kura tu. Unapochukua karatasi yako ya kura, angalia mkono wako wa kulia. Kuna wa kwanza unamwacha, wa pili unamwacha, wa tatu sasa pale unasema yeye Ameir we, nakupa kura hii kwa imani yangu ya nafsi yangu, nenda katekeleze ahadi ambazo Wazanzibari tumechoka kuishi maisha ambayo sio Wazanzibari watakao waishi.
Hata naapishwa leo, kesho kazaliwa katika kaunti yake, posho ni shilingi 500,000.
Piga
Sasa 500,000 hii itapatikana vipi?
Piga kura yako, rudi nyumbani. Rudi nyumbani kwa salama na amani. Mimi Ameir, mgombea wa urais, na imani na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC. Imani yangu hii nitahakikisha kama nimeshinda, Tume ya Zanzibar ZEC inanitangaza mimi Ameir Hassan Ameir kuwa rais wa Zanzibar. Baada tu ya kuapishwa, mkutano wangu wa pili naufanya hapa Daraja Bovu.
Na wananchi wa Pemba Kangagani nimewaahidi mkutano wa kwanza naenda kufanya Kangagani. Kwa hivyo mkutano wa pili nakuja kufanya hapa Daraja Bovu katika kiwanja hiki hiki. Wakati huo siji kama mgombea, wakati huo nakuja kama rais wa Zanzibar. Wote semeni rais, rais. Asanteni. Asanteni sana. Baada ya hapo ng'ombe 20 watachinjwa hapa. Wapishi wote wa Zanzibar, wapishi wote wa Zanzibar watakuja hapa kupika biriani, kupika pilau. Wananchi wa Daraja Bovu wale mchakula mpaka wadase. Baada ya hapo na kwenda kutekeleza ahadi ambazo wananchi tumezitekeleza na tumeziahidi. Makini, mko tayari kumchagua Ameir Hassan Ameir kuwa rais wa Zanzibar? Asanteni sana. Ndugu zangu, naomba nizungumze ishu ya hali ya amani na utulivu. Niwaombe sana ndugu zangu Wazanzibari wenzangu, kama nilivyosema mwanzo, niliosimama mbele yenu naitwa Ameir Hassan Ameir,
Rais mtarajiwa baba,
ni mgombea urais wa Zanzibar ambaye nasubiri siku chache zijazo nitakuwa rais wa nchi hii. Niwaombe sana ndugu zangu, tudumishe amani na utulivu. Tudumishe amani na utulivu wakati huu wa kampeni. Tudumishe amani na utulivu wakati wa kupiga kura, lakini vile vile tudumishe amani na utulivu wakati wa kutangaza matokeo.
Ndio baba, tushachoka mlo mmoja.
Kwa nini nalisema hili?
Ndio baba.
Nina sababu zangu tatu. Ya kwanza, Zanzibar ikitokezea fujo, Wazanzibari hatuna pa kukimbilia. Watakaoumia ni akina mama, watoto, wazee na walemavu. Kwa hivyo mimi kama Ameir siko tayari kwa mgombea yoyote ambaye anagombania urais kuhubiri fujo ndani ya Zanzibar. Na niwaombe ndugu zangu na nyinyi pia mununge mkono kuwachukia wale wote ambao wanahubiri fujo Zanzibar. Watu sasa hivi hawataki fujo, watu wanataka kula. Na kula yenyewe jamani si mapembe. Wanataka kula mchele wa pishori. Wanataka kula basmati. Hawataki kula rungu za askari polisi. Na kwa hili, endapo ndugu zangu tukiungana mkono kuhakikisha kwamba Zanzibar hii inakuwa na salama na amani, basi msiwe na wasiwasi, neema inakuja. Neema kwa Wazanzibari wote. Wazanzibari watakula wanachokitaka, sio wanakula wanachokipata.
Tunataka walihagwe.
Kupitia hili niwapongeze sana ndugu zangu askari polisi. Hongereni sana askari polisi. Mpaka sasa nishafanya mikutano Zanzibar hii, Unguja na Pemba, hakuna mtu aliyepigwa wala kudoswa. Hongera sana kamishna, na hongereni maOCD wa wilaya zote. Sasa mimi nawaandalia ndugu zangu nyinyi askari polisi, kila askari polisi, kila askari polisi, endapo Ameir Hassan Ameir atapata urais wa Zanzibar, anapata gari yake. Hiyo gari inakuwa ni yake mwenyewe.
Pande Sio kwamba nauza mi mwenyewe nauziwa, ila kesi ya robali afande nimesingiziwa. Afande legeze kamba ili niweze peze peze peze.
Ninachowaomba ndugu zangu askari polisi, najua nyewe hamna chama, lakini kura zenu mtantilia mimi Ameir Hassan Ameir, ili mimi ndio mtetezi wenu. Na si hilo tu, mimi nafahamu ndugu zangu askari polisi wanachelewa kupewa vyeo. Nitamshauri Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi askari polisi nao tuwaongezee vyeo jamani, wasistaafu akiwa na koplo. Mwenye nyota tatu apande mwenge, mwenye mwenge mambo mazuri yanakuja inshallah, ndugu zangu askari polisi. Kupitia hili pia niwapongeze ndugu zangu waandishi wa habari. Hongereni sana ndugu zangu waandishi wa habari kwa kuhabarisha umma juu ya hali ya kampeni na hasa chama cha Makini tunazoendelea nazo. Kwa hivyo hongereni sana. Na nyinyi katika sera zetu tumesema mwandishi wa habari yoyote atapata scholarship kupitia serikali ya chama cha Makini kwenda nchi yoyote kuzidisha ujuzi wa waandishi wake wa habari. Mimi niwaombe ndugu zangu, kuanzia leo sasa baadhi ya vyombo na nyinyi mbadilike. Kila siku magazeti CCM we CCM, CCM we CCM. Jamani, na Makini pia tunafanya kampeni. Na Makini pia tuna haki katika vyombo vya magazeti. Niwapongeze Azam TV, hawana ubaguzi katika hili. Hongereni sana.
Aya, chui mali mixi.
Na mimi ndio Ameir bana. La ukweli nasema ukweli. Naomba nimalizie. Serikali ya chama cha Makini inakuja kupitia Ameir Hassan Ameir. Kwa wale wote waajiriwa, wakurugenzi, makatibu wakuu ambao wameibia serikali ya mapinduzi Zanzibar, wajiandae kurudisha mali zetu ndani ya serikali. Haiwezekani umeajiriwa miezi miwili umemiliki nyumba tatu, nyumba nne, gari sita, wakati ambapo ndugu yangu yule pale hata baskeli hana. Ndugu zangu, muda si rafiki, lakini niwape salamu makatibu wakuu, na hata kama hujateuliwa ndani ya serikali, tunapita kwa kiongozi mmoja baada ya mwingine. Mali, ukiwa na mali nyingi, mali zako zote ambazo umechukua pasipo sheria na si halali yako, mali zote zinachukuliwa serikali, zinataifishwa, zinarudi kwa wananchi. Hatutaki kuona ndani ya serikali ya Makini wachache wananeemeka, lakini wengi wa umati huu wanapata shida. Hilo haliwezekani. Makini, niwashukuru sana ndugu zangu. Naanza kwenda kuanzia wiki inayokuja, napita nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba, kitanda kwa kitanda, mtu na mtu, nakuja kutafuta kura. Nipeni kura Ameir Hassan Ameir niwatumikie ndugu zangu. Nipeni kura niwahudumikie. Nipeni kura niwaokoe katika maisha ya dhiki. Nipeni kura niwajengee nyumba za kisasa, nyumba bora Zanzibar. Asanteni sana kunisikiliza. Nawashukuru sana.
Ja kama ja.
Atafanya kutumeza. Sasa atakayebisha atajijua mwenyewe. We DJ, endelea kukunguta sampo hizo.
Ai, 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 ai. Oi, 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 oi. Ai, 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 ai. Oi, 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 oi. Ai, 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 ai. Oi,